Ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 5 2017 ambapo msanii Darassa ndio kwa mara ya mwisho aliweza kuupload video katika ukurasa wake, katika mtandao wake katika akaunti yake ya mtandao wa YouTube, ambapo nyimbo hiyo ya Hasara Roho imeweza kufanikiwa kupata viewers zaidi ya milioni 3,300,000. Na licha ya kuwepo na video hiyo hapo, Darassa pia alishawahi kutoa hit kubwa ya muziki ambayo alimshirikisha Ben Pol, ambayo kwa mpaka sasa hivi ina viewers milioni 13 katika mtandao wa YouTube. Baada ya kimya kirefu cha zaidi ya mwaka mmoja, Darassa ameamua kutoa nyimbo zake mbili, ambapo ametoa moja ikiwa ni audio, lakini ametoa na nyingine video ambayo inaitwa Pisha Njia. Video hii hapa ameitoa hivi punde na iko katika mtandao wake, katika ukurasa wake katika akaunti yake ya mtandao wa YouTube. Video hii hapa imeweza kuvunja ukimya baada ya kuwepo kimya cha muda mrefu, watu wakijiuliza yuko wapi na anafanya nini. Na katika video hii hapa Darassa hajaenda mbali sana na muziki wake wa zamani. Lakini pia video hii hapa ilicholeta utofauti ni kwamba hajashuti director ambaye amemshutia nyimbo kama Utanipenda, muziki na vitu kama hivyo, au Hasara Roho ambaye ni Hanscana. Video hii hapa imeshutiwa na director kutoka South Africa ambaye anafahamika kama Justin Campos, ambaye amefanya video kubwa sana hapa Tanzania, kama video na wasanii kama video ya Katika na Navy Kenzo pamoja na video mbalimbali za Vanessa Mdee. Kwa hiyo Darassa ameamua kuvuka boda na kuweza kufanya kitu tofauti, kwenda kushoot na director mwingine tofauti na Hanscana ambaye wamekuwa wakifanya kazi kubwa na ameweza kufanikiwa kutoa hit kubwa kwa pamoja. Na ukitazama video hii hapa utagundua ni ya utofauti kidogo, mazingira, madances na vitu kama hivyo. Ni video yenye ubora na licha ya hivyo Darassa aliamua kuonyesha mwanzoni kionjo cha nyimbo nyingine, lakini pia baadaye akaamua kuweka ndipo baadaye akaendelea na nyimbo yake ya Pisha Njia. Ukiweza kuitazama video hii hapa ni moja kati ya video nzuri. Darassa ameimba vizuri, ametulia kama ilivyo kawaida yake, lakini pia bila kusahau jinsi ambavyo amewasilisha mashairi yake, mistari yake alivyoiandika ni kwenye mtindo ambao ameweza kuwasilisha vizuri, kwenye mtindo ambao unaleta burudani kwa watazamaji pamoja na watu ambao wanamfuatilia Darassa ambao wataweza kusikiliza audio. Kama hujatazama video hii hapa Darassa, tafadhali naomba usubscribe channel hii hapa, lakini